Harmonize ameweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii na pia vile vile watu wengi sana wamekuwa na doubt kulingana na ujumbe mfupi ambao ameweza kudondosha katika IG yake, na ukielekezwa kabisa kwamba ni moja kati ya dongo fulani hivi ambalo amemtupia bosi wake wa zamani. Tunafahamu Diamond Platnumz alikuwa ni bosi wa zamani wa Harmonize. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia hii issue and that's why na mimi nimeona si vibaya kama nikusogezea hii issue ili uweze kutambua kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa nazungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter. Watu wengi sana sasa hivi wanasema kabisa kwamba Harmonize ni kweli anasifika sana kuonekana kama hataki sana kwenda direct kwa Diamond Platnumz kwa sababu alishasema kwamba atamheshimu, maana pia ndiye mtu ambaye alimfanya yeye bana akaweza kutambulika hapa mjini kinamna fulani hivi, akapata heshima ambayo sasa hivi anayo na lebo yake nzima ya Konde Music Worldwide. Lakini ujumbe bana ambao ameudondoa umeonekana kabisa kwamba ni dongo kubwa ambalo amelitupia kwa Diamond Platnumz kulingana na mahusiano yake ambayo yameweza kuvunjika na baby mama ambaye alionekana da kiukweli huyu na Diamond Platnumz ili penzi alivunjiki. Na pia wao pia walikuwa wanatupostia kwenye Insta story sana kipindi kile, Unbreakable Love na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kipindi kile. Diamond Platnumz basi akitupostia kwenye Insta story, Tanasha Donna Oketch naye anatupostia. Tunakumbuka kabisa kwamba ilikuwa ni kapo fulani hivi ambayo ilikuwa inatupa jamani hashashi, yani tukikaa kidogo tu tunaona this love is unbreakable, unaona kwa watu wakaamini kabisa ya kwamba do huyu bidada bana amekuja wa kitofauti tofauti na ma ex wa Diamond Platnumz, tukimweka Mobeto, Zari, unaona watu wakaona kabisa kwamba huyu ni wa kitofauti kidogo, anajua kupenda, anajua kushikilia na amemteka Diamond Platnumz, maana Diamond naye alikuwa akizungumza sana akidai kwamba Tanasha Donna Oketch amemtuliza kama maji ya mtungi. Basi watu wengi sana wakapenda kujua jamani, ametulizwa kivipi na ni vitu gani ambavyo vinazidi kuendelea. Basi tumeona vitu ambavyo vimehappen hawajaweza kudumu, lakini ujumbe huu ambao Harmonize ameweza kutype kwenye akaunti yake ya IG umeonekana kabisa kwamba ni dongo kubwa sana ambalo amelitupia kwa Diamond Platnumz. Mimi nataka nikudondoshee huo ujumbe ili usikilize kabisa, na huu ujumbe ambao ameuzungumzia hapa na kutype upo kwenye nyimbo fulani hivi ambayo sasa hivi ina trend sana ya Ibra, lakini bado still tunataka tujue ni kwa nini ameamua kuandika haya na kumsii Diamond Platnumz. Kwani Diamond Platnumz ameteleza wapi? Ni wapi ambako amekosea? Sasa nataka usikie kutoka kwenye akaunti ya IG. Mimi nanukuu kutoka kwa Harmonize kwamba msamaha sio kitu cha ajabu au kuaibisha kama wengi wanavyoibadilisha na kuifanya iwe. Yaani ukiomba msamaha tafsiri yake umesarenda, kwani hakuna aliyetimilika katika hii dunia, hasa kwenye swala la mahusiano. Kila mtu anakuaga na mtazamo wake na mapungufu yake mengi tu. Chukua muda huu jifikirie, na ukigundua kuwa umemkosea mwenzio, basi usione uzito kumpigia au hata kumtumia message na umuombe msamaha. Na hakika Mungu yupo na mwenye kusamehe kama anavyosamehe yeye tunayemkosea kila siku. Ukishindwa kabisa, basi mtumie huu wimbo, maana Bwana Ibra TZ kaeleza kila kitu. Of course watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hii caption, wakasema kabisa ya kwamba ili dongo bana direct, sisi tunaelewa, unaambiwa fumbo mfumbie mjinga, lakini wajanja kama sisi werevu huwa tunaelewa zaidi, and that's why nimekusogezea hii ikionekana kabisa ya kwamba Bwana Diamond Platnumz ameweza kutengana na Tanasha Donna Oketch, na pia ilikuwa ni moja kati ya kapo ambayo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba itadumu kwa muda mrefu. Tunaona sasa hivi amepatana na Zari Hassan, wako karibu sana, lakini kwa Tanasha Donna Oketch pamoja na yeye imekuwa ni ngumu, na ilikuwa ni moja kati ya kapo pendwa sana kwa hapa kibongobongo, na watu wakaamini kabisa ya kwamba itakuwa ndiye mwanamke wa mwisho kwa Diamond Platnumz, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Lakini sasa hivi tumeona Diamond Platnumz alishamalizanaga na Hamisa, ni wanazungumza, wanaendelea na maisha ya kumlea mtoto. Zari Hassan pia tumeona wameamaliza, lakini imebaki kwa Tanasha Donna Oketch tu, na hii ikaonekana kabisa ya kwamba haya aliyozungumza Harmonize, amezungumza kitu ambacho kimeenda direct kwa Diamond Platnumz kwamba akiomba msamaha sio kitu cha ajabu na hajiaibishi, maana watu wanaamini kabisa ya kwamba anajiaibisha na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea kwenye IG. Unajua kuna moja kati ya caption fulani hivi Diamond Platnumz aliweza kuireposti jana ambayo Barnaba aliweza kuandika katika akaunti yake ya IG.
Akazungumza ni jinsi gani ambavyo ana shauku bana ya kumiliki lile ligitaa ambalo Diamond Platnumz alikuwa amelishikilia. Basi Barnaba Boy akawa ameandika, niletee gitaa langu haraka mzee, nilichalaze, maana nasikia wapiga magitaa wote wanasifika kwa kutongozwa duniani. Alafu akaweka kicheko cha ki emoji, alafu akaweka pia ile big five, yani kwamba twende pamoja Diamond Platnumz. Basi Diamond Platnumz akariposti, nimekueleza hiyo caption ya Barnaba Boy baada ya kuposti pia picha yake akiwa ameshikilia hilo gitaa, na tunajua kabisa kwamba Barnaba ni moja kati ya msanii ambaye anapenda sana mavitu hayo. Tuachane, turudi kwenye story yetu. Ni kwa nini nimechukua huo ujumbe tunukuu? Diamond Platnumz yeye akajibu kwa kucheka, hii ikimaanisha kabisa ya kwamba aliriposti ule ujumbe ili tuone alichokizungumza Barnaba ni kweli, na hii inapelekea watu wengi kuamini kabisa ya kwamba Diamond Platnumz ana kiburi cha kutokuomba msamaha na kutokumaliza tofauti zake na maex wake, ama akimkosea mwanamke, kwa sababu anaamini kwamba leo, kesho na kesho kutwa akimhitaji mwanamke yoyote basi anaweza akampata. Lakini Harmonize amesema kabisa ya kwamba kuomba msamaha sio kitu cha ajabu kulingana na vile ambavyo yeye amezungumza. Akasema kabisa ya kwamba tafsiri yake umesarenda. Hapana, sio hivyo, no, ni kwamba tu ameelekeza kwamba hakuna ambaye ni mtimilifu. Sana sana ikija kwenye swala la mahusiano, kila mtu huwa anakuwa na makosa yake na mtazamo wake na mapungufu yake, and that's why unaambiwa kabisa ya kwamba ukichukua mwenzako basi yale mapungufu yake ukaamua kuishi nayo kama ya kwako, basi mtadumu. Ndivyo ambavyo watu wengi sana wanazungumziaga uhalisia ili uweze kudumu kwenye mahusiano, lakini imekuwa ni tofauti. Diamond Platnumz jinsi ambavyo anaishi, jinsi ambavyo tumeona exclusive interview nyingi sana ambazo anazifanya Tanasha Donna Oketch, inaonyesha kabisa ya kwamba still bado kuna kutokuelewana kati yake pamoja na Tanasha Donna Oketch, and that's why vitu vingi sana mdada yule anafunguka, lakini haendi direct. Tushamzoea ni moja kati ya mdada ambaye anafunga funga sana pale anapotaka kuongea ili tu asiweze kwenda direct kusema ni fulani, lakini sie tunaelewa kabisa kwamba amemtagi mzazi mwenza ambaye ni Diamond Platnumz. Of course hii caption sasa hivi ni moja kati ya kitu fulani hivi ambacho kinafuatiliwa na watu wengi. Pia Ibra naye akaweza kucomment akasema, mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe, afu akaweka kimoja cha kucheka, yani kwamba atakuwa mnyenyekevu kwa namna moja ama nyingine, kama Harmonize alivyosema kwamba msamaha ndio kitu ambacho kinastahiki bana kwenye masuala yote ya mahusiano, ili muhakikishe kabisa kwamba mnasongesha gurudumu kinamna hiyo. Of course hii ni moja kati ya dongo kubwa sana ambalo linaendelea kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kumuelekeza jinsi ya kufanya kwenye mahusiano. Akubali tu sometimes kwamba amekosea, aombe msamaha, then life will go on, aendelee na maisha mengine, aendelee kupata kile ambacho pia Mwenyezi Mungu anaona kwamba ni sahihi, kwa sababu ye Harmonize jinsi alivyoandika hii caption ina maana kwamba anasisitiza kabisa ya kwamba Diamond Platnumz anakosea kwa namna moja ama nyingine, and that's why ameandika huu ujumbe mzito. Lakini pia vile vile hakutagi kwamba ni Diamond, lakini sie tunaelewa kabisa, maana anaelekeza kwanza, usione uzito kumpigia au hata kumtumia message na umuombe msamaha kama umeweza kumkosea, ili mhendo vitu mmalizane kabisa, muhakikishe kabisa kwamba kila kitu kinakaa fresh. Ndivyo ambavyo yeye amefunguka, amezungumza. Na pia vile vile tukirudi kwenye masuala mazima ya mahusiano, tushaona Harmonize huwa anakumbwa na mengi sana katika mahusiano yake pamoja na Sara, lakini hatujawahi kuona hata siku moja wameweza kutengana. Hii ikiaminisha kabisa kwamba huwa anashuka anaomba msamaha, alafu pia anamtegemea Mwenyezi Mungu. So ni moja kati ya kitu ambacho yeye anaona kabisa ni cha kuigwa na ameshakizungumza, amekiweka wazi kwamba ukiomba msamaha isiwe kesi, usione uzito, we mpigie tu muombe msamaha, and that's why yeye anazidi kudumu kwenye uhusiano wake pamoja na mkewe ambaye ni Sara, kwa sababu tunaamini kwa miaka ambayo ameweza kukaa na Sara kwenye mahusiano lazima walishakoseana, lakini yeye huwa anashuka na kuomba msamaha, kwa sababu ukiomba msamaha sio kitu cha ajabu, wala sio kwamba unajiaibisha wala kujidhalilisha. Lakini tumezoea kuona kabisa kwa Diamond Platnumz mpaka watu wanasema kabisa kwamba ni moja kati ya star fulani hivi wa Kiafrika ambaye anafanya vizuri, lakini tukija kwenye masuala ya yeye na wanawake basi anashindwa kuwa na discipline kwenye mahusiano. Ndivyo watu wengi sana huwa wanazungumza na wakidai kabisa ya kwamba anapenda sana kuwa na wanawake wa kila aina, yani kwa sababu pia damu inachemka. Na yeye pia alishazungumza kadai kwamba yeye ni kijana, so anajiproud kwa vile ambavyo anavifanya. Hii ikionekana kabisa dhahiri sio kitu ambacho kimekaa sawa. Tafsiri nyingi sana huwa zinakuja pale watu wanapoamua sasa kumtafsiri Diamond Platnumz. Tukija kwenye masuala ya mahusiano na hao wanawake ambao wameweza kuzaa nao, tafsiri huwa zinakuja nyingi nyingi. Wapo wengi ambao wanadai kabisa kwamba wanawake ndio huwa wanajichombeza sana mpaka wanaamua kupata ujauzito kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini kuna wengine pia huwa wanazungumza na kudai ya kwamba Diamond Platnumz huwa anapenda tu basi, akimpenda mwanamke anahakikisha kabisa ya kwamba amemzalisha, anapenda kuzalisha wanawake wengi, na wengine wengi ambao wamezungumza kutokana na tafsiri tofauti tofauti. But tunakuja kwenye point Kwamba Harmonize amezungumza na kusema kabisa ya kwamba kitu cha kufanya kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, basi waombane msamaha, ndicho kitu ambacho kinahitajika kwa sasa hivi. Na Harmonize amezungumza, ameandika caption ikiwa ni dongo kubwa sana, na ujumbe huu watu wengi sana wamedondoka na comment zao tofauti tofauti kabisa, wakidai ya kwamba ni ngumu, Diamond ama Simba hawezi kufanya hivyo, na wengine pia vile vile wakiamini kabisa ya kwamba alichokizungumza Harmonize, kama Diamondplatnumz akikifata, basi atapata mwanamke wa kudumu naye na mwanamke ambaye atamheshimu na kufata vile ambavyo yeye anastahili kufatwa kama akiwa mume wa mwanamke mmoja. Hivyo ndivyo ambavyo sasa hivi bana mambo yanazidi kuwa hot. Tumeona beef la Harmonize na Diamondplatnumz, ushindani ambao upo ni kawaida, tumezoea, na hii yote ni kwa sababu tu Harmonize aliamua kuanzisha safari yake ya kipekee ya maisha, akaamua kuondoka kwenye WCB, akaamua kuanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide, and that's why mengi sana huwa yana happen, wanakuwa na beef ambalo halieleweki na mambo mengine mengi ambayo yanatokea, tunaona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye IG sana sana ndiko sehemu ambayo huwa wanachuana, alafu pia tukiingia kule kwenye YouTube trending ndio sehemu pia pekee ambayo wanachuana. Mimi nikueleze tu kwamba sina la ziada. Comment yako ni ya muhimu, mtazamo wako kuhusiana na hii story, dondoka uzungumze. Mimi ni Tetena wako Ania na endelea kutouch na sisi. Bye bye.